Kataza kunizoea zoea. Eh? Si nilikukataza kunizoea zoea?
Hapa.
Si nimekukataza kunizoea zoea?
Sikiza ustazi, samani. Mimi ndiyo mjomba wa huyu na yule anayeumwa. Umeona bwana, mimi mjomba wao. Nimekuja ndugu yangu kukuomba msamaha kwa kitendo kile alichokifanya kule bwana mjomba. Anateseka mjomba kule, anateseka. Unajua tena vijana, eh? Wanapenda penda. Hawana hata stamina. Wasamehe tu bure ndugu yangu. Samani mheshimiwa, samani.
Aha, naomba nikuulize vitu viwili vitatu vya msingi. Umeoa?
Mimi nimeoa. Nina watoto 6.
Una watoto 6. Unaelewa uchungu wa mke?
Mke anauma, mke anauma vibaya. Mke anauma baba.
Sasa kwa nini unapata ujasiri mtu mzima mwenzangu unakuja hapa kuja kunambia oh, hawa watoto sijui katika masuala ya ukuaji, msamehe msamehe, yani kiwepesi wepesi, si ndio?
Sisi ni Watanzania ndugu yangu. Watanzania sisi wote ni ndugu. Unaona bwana, kama kuna baya tunaomba na msamaha, yanaisha na maisha yanaendelea mzee wangu.
Hayo ni maneno ya kijinga. Watanzania sie ndugu, wewe unaweza kwenda kwa Bakhresa ukadai urithi. Sikia nikwambie hivi. Mimi ninachokisema katika jambo hili sitaweza kurudi nyuma na ninataka iwe funzo. Nyie si mnajifanya ma handsome boy? Si mnajifanya nyie mnajua sana wake za watu wamuogopi. Hili litakuwa fundisho kwa vijana wote, lazima mniogope.
Vaa basi sura ya huruma mheshimiwa. Kuwa na sura ya huruma kidogo, samahani.
Nasemaje? Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika uwanja wangu. Utajiingiza katika vita ambayo haikuhusu na kuheshimu kama mtu mzima. I say, jikatae. Chagul.
Baba.
Nasema sitaki kuwaona na mmejaa.
Haya bwana.
Mpo katika uwanda wangu hili. Si mnaniona mie mjinga eh? Mna roho mbaya kweli katika swala hili. Yaani ninachokisema haiwezekani mie niende huko nioe nije kuolea wenzangu. Yaani bure bure tu. Hii ni hivi, ngoma kaipata kenge, mambo mbona mtajuta. Mmejaa kwenye uwanda wangu. Yaani hadi raha na mimi ninavyopenda masuala ya shari. Yaani mpaka Mama Samia ajue huko kwamba kuna mtu kanuia shari. Oya, msirudi tena hapa. Mnaleta mambo ya ganda la ndizi. Wa mtafurahi. Nyie mkinunua bunduki, sie tunanunua uchawi alafu tunakutuliza kwa uchawi tu. Usumbui.
Wa shida. Yaani kumuomba kote kule lakini katoa nje. Hau jamaa kweli mkorofi huyu.
Mimi mjomba nahisi sasa utakuwa unanielewa.
Hey.
Maana nilikwambia aina ya mtu ambaye tunatakiwa kumuomba msamaha alivyo.
Sasa okay, mjomba, tusikate tamaa. Yes, amekataa. Au sio bwana? Mimi nitakuja peke yangu. Kivyangu. Huyu mkubwa mwenzangu haina shida, atanielewa tu. Nitakuja kama ni kesho au lini, lakini lazima tupate mwafaka. Lazima brother yako apone. Umeelewa vizuri? Sababu masharti ya mganga akasema tumuombe radhi yule mshikaji. Tumejaribu kumbembeleza we hataki. Kweli ana hasira kwa sababu mke wa mtu bwana si mchezo. Watu wametoa mihela, wamegharamia, wamekula mibwabwa. Alafu alichokifanya sicho ujue. Anyway, mimi nitakuja kama mimi. Usijali mjomba wangu. Litaisha hili.
Mimi
Litaisha, twende, litaisha kwa lolote lile. Lakini lazima liishe hili. Twende mjomba.
Vipi shogangu? Na vipi hali ya mgonjwa? Anaendeleaje?
Kama unavyoona hali ya kakaangu.
Acha kulia shogangu. Hebu njoo tutete kidogo.
Ndio.
Shogangu, nimekuleta huku kuna vitu nataka nikwambie.
Shoga yangu, kitu gani tena?
Nimeona kuongea pale nyumbani kwenu sio sawa. Ndio maana nikasema nikutoe nikulete huku nikuelezee. Kwa nilivyomuona kakako, haumwi malaria, haumwi TB wala nini.
Kivipi?
Hapo sasa. Yule kakako ulimwengu umemfunza. Upo? Upo?
Kivipi?
Yaani kiufupi, bila kuficha ficha mambo, kakako amelogwa.
Amelogwa?
Shoga yangu, sote nisaidiaje? Naomba unisaidie sana tafadhali shoga yangu, mimi sielewi. Sielewi nitafanyaje shoga yangu. Nisaidie sana.
Wala usijali. Mimi na wewe nitakuwa bega kwa bega. Nitahakikisha mpaka kakako anapona.
Shoga yangu, nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Wewe ndio rafiki yangu kipenzi na kutegemea. Tafadhali nisaidie.
Usilie. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Naanzaje kukuacha?
Kaka vipi?
Huko ninavyokuambia mambo sio mambo.
Kivipi?
Ya huko makubwa.
Ha, makubwa gani?
Kumbe kaka ametembea na mwanamke wa mtu na ndio maana yuko vile.
He, mke wa mtu?
Na tena mwanamke aliyotembea naye ni mke wa jirani yetu anaitwa Mkojani, sijui unamjua?
Hey, huyo Mkojani kijiji kizima tunamjua Mkojani. Hivi kaka alikuwa wapi jamani?
Yaani ninapokuambia mimi hapa nimechanganyikiwa na sijui nafanyaje. Ili kaka apate tiba arudi kuwa sawa, inatupasa sisi tukamuone aliyemfanyia kile kitendo.
Na hiyo roho yake mbaya huyo Mkojani atakubali kweli?
Nimechanganyikiwa kabisa, sijui naanzia wapi. Sijui ndo tunaanza hapo hapo kwa Mkojani, sielewi. Yuko wapi kwanza?
Nimemfungia ndani yuko anapiga mikelele.
Basi ngoja nimwangalie.
Na mimi nakuja.
Bwana mkubwa, mimi nimekuja kwenye kesi yako hapa kijijini, hakuna mtu asiyejua. Lakini kikubwa labda nikwambie jambo moja ndugu yangu. Huyu mzee mwenzetu mfahamu vizuri, lakini ni miongoni mwa waanzilishi wa mji huu.
Sana.
Huyu ndo alikuwa na duka la kwanza kabisa kwenye kijiji hichi.
Kijiji chote hiki.
Watu wanamtegemea yeye. Sasa mjomba wetu kule ameteleza. Na bwana mkubwa amenifuata mimi akiamini kwamba mimi nina swaiba na wewe. Tuje kuongea na wewe ndugu yangu, tulimalize hili swala.
Sisi binadamu.
Tulimalize kwa amani. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hakuna binadamu mkamilifu.
Mie nimekamilika. Mie ndo binadamu wa kwanza duniani ambaye nimekamilika, na masharubu yangu safi, yanakubali mafuta ya nazi na mnara, na vidole viko safi, nina afya njema, na stanchi, na ruka na jampu, na uniambie kitu chochote. Yani mie mbona nimekamilika wazee?
Hey, nikuulize swali moja.
Semeni jengine.
Hebu angalia vidole vyako vya mkononi vyote vina urefu sawa?
Vinalingana.
Weka mkono mmoja hivi. Vyote vinafanana?
Vina urefu sawa.
Hebu usitoe fahamu kujani.
Havina urefu sawa.
Basi sasa hayo ndio mapungufu ya kibinadamu. Mjomba ameteleza. Mimi najua engo yako. Hebu tukae tunaweza kuliekaje hili swala. Tukalimaliza kwa amani ndugu yangu.
Aha, sawa. Sasa ili mambo yasiwe mengi, mimi bwana alikuja nikamsikiliza, lakini sikumuelewa. Kwa sababu umekuja naye wewe, kwa heshima tunayoheshimiana, basi jambo hili tulimalize hapa hapa, lisifike mbali. Nahitaji ng'ombe wawili pamoja na paso. Miguu yangu inanipa shida kwani kutembea, kwa nikipata kijigari itakuwa inanirahisishia masuala yangu mawili matatu ya hapa na pale.
Swaiba, wewe kweli ingekuwa wewe ili swala ungeliweza? Kwa kosa hili tu jamani, utake ng'ombe wawili, utake na paso, kwa lipi? Wewe mwanamke umemwoa kwa shilingi ngapi labda?
Labda tukuulize hapo.
Kwa umekuja kunisuta basi sitaki, tuacheni hizi mali zangu. Ya
Mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
nini tubembelezane bembelezane?
Swaiba, Mkojani, mimi nimekuja wewe ndugu yangu.
Hapana.
Tunafahamiana. Hebu tulijenge kwanza kidogo mimi na wewe. Mimi najua engo yako loka. Twende kule kwenye engo.
Kibinadamu. Yaani hapo hiki binadamu sasa. Nipate simtanki kubwa lile la milimita 10,000, maji ya shida na katika katika jamani. Kwa nipate lile kubwa, alafu mnisaidie na ng'ombe wawili. Yaani ng'ombe lazima damu imwagike katika hili kwa sababu kuna kafara hapo inatakiwa ifanyike hapo. Bila kafara jambo liwezi kukamilika.
Hivi kweli anania kutusaidia huyu kweli? Anania kule kutusaidia huyu?
Anazunguka zunguka. Tutaongea naye vizuri. Ndugu yangu, mimi najua kweli masuala kama haya yanatakiwa kwamba damu imwagike kutokana na mila zetu. Lakini siko kuliko kwenda wewe. Kwani tusitafute taka mbuzi tu tukachinja tu jamani?
Hapana, yani hili sio la mbuzi. Hapana, hapana.
Wewe una shida.
Sio na shida na
Mkojani una shida kwa sababu huyu mwanamke, wewe ni mwanamke huyu watatu ukimwacha. Kila mwanamke unamtia matego, kila mwanamke unamtia matego. Mwanamke ukimtafuta kwa shari utampata na ukimtafuta kwa heri utampata. Kwa nini ndugu yangu hapa kijijini mwenzako unatia dhima?
Kila mtu anakuchukia. Watu wote wanajua unamdhalilisha mkeo.
Ni kweli.
Unajidhalilisha na wewe pia.
Mie ndo niliyoweka na mie ndo najua uchungu. Sasa kama nyewe mnajua zaidi basi tumalize jamani, endelee.
Swaibangu.
Hapana.
1,000,000. Mara ya kwanza 1,000,000.
Haina shida hiyo milioni 1 haina mimi naimudu.
Hebu fanya 500,000.
Hapana, SAMOFI, tusiende mbali. Huyu bwana anaonekana ni mkorofi, sawa? Ameanza na ng'ombe, anataka sina tenki la maji. Umeona bwana? Muda amesema milioni 1, mimi naimudu. Mimi nitalipa milioni 1. Ili mradi mjomba aondoke na lile tego leo nalo.
Sawa.
Mheshimiwa, hiyo milioni mimi natoa, haina shida baba.
Haya. Umekubali kutoa milioni.
Nimekubali kutoa milioni 1.
Wewe si mfanya biashara? Maana umetegesha kibiashara ulivyokaa wewe.
Jamani.
Weka tu hayo matego yako, lakini iko siku moja hayo matego utakuja kunasa wewe mwenyewe.
Maisha haya. Wewe mwache tu.
Wenzako wanatega huko mabomu vitani, wewe unatega mwanamke.
Oya sikia. Hapo kwenye moja naongeza 2.
Yeah.
Sikia.
2, 2, nataka 2,000,000.
Achenji tena.
Hiyo milioni 1 ipo. Sawa? Sawa baba.
Tukupe milioni baba mkubwa zamani sana msema.
Tunaweza kuipata leo leo.
Nitapiga piga simu watu zangu wa karibu na nini tutaipata tu leo leo.
Baba, tupe muda kidogo, lakini leo leo sisi tunakuja. Sawa ndugu yangu.
Tunaleta hiyo. Usisikitike sana. Hili jambo limetokea. Wale ni vijana. Usifanye hivyo.
Ukaoa mwanamke mdogo.
Imeenea.
Imenia
Mili hiyo, yani 1,000,000, mita imesimama hivi kiamu.
Milioni.
Lakini bado 10,000 tu nimehesabu ni 999,000.
Ubebe nango. Hela imetoka benki hiyo. Yaani hela imetoka benki hivyo unavyoiona na raba bendi yake. Hai imepungua vipi?
Nisabiwa na mashine ndugu yangu.
Ah, basi tufanye hiyo 10,000 ndo sadaka yangu na mimi nimechangia hiyo 10,000 katika kutimiza iwe 1,000,000.
Kwenye lipi? Baba wewe. Haya.
Lakini sasa bwana mkubwa, ombi langu, hili jambo sio biashara. Jambo hili ni jambo la kimila. Panahitajika damu jamani. Ninunulieni kakuku toka shilingi 20,000 nije nimchinje hapa tumalize hilo tego.
Bana kama ni hivi mimi nitashindwa sawa bwana.
Hebu ngoja.
Anipe langu tu.
MKOJANI una akili kweli wewe?
Mimi nifanye akili nyingine. Anipe langu nifanye akili nyingine.
Sawa. Haya, mwenyewe anataka hilo yake. Mwenyewe anataka hiyo pesa. Wewe kwa hiyo pesa umeshindwa kutoa jamani hata kidogo kanunua kuku kweli? Una akili wewe? Leta hiyo hela. Ah, nini sasa?
Kuku nanunua basi katika ile hii nitawasaidia hiyo hela ya kuku 15,000.
Hela ushapewa. Haya mgonjwa tena kuwaje?
Yaani nikiingia ndani naenda kumaliza shughuli yenu. Lakini masharti katika kitu ambacho hamtakiwi kufanya ni kutoka hapa kwenda katika ile nyumba kwenda kumuona mgonjwa mpaka atakapopona. Tuelewane, mkikanyaga amekufa.
Sasa mimi nitajuaje kama mgonjwa amepona sasa? Lazima niende nikamuone mgonjwa nimuone kama vipi amepona au vipi.
Kwani anaishi na mashetani yule? Sikuna binadamu watakupa taarifa. Yaani kwa leo hutakiwi kukanyaga kwa sababu nyie mmeshiriki kumuopoa. Jamani, lazima tuelewane hapo sasa.
Sawa baba.
Ah, okay.
Yaani anko, mimi nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa hii ndio biashara yake. Mke wake wa kwanza amemnunulia kikiwanja, wa pili matofali, huyo wa tatu bati.
Ah. Acha bwana wewe. Okay.
Sasa hii sijui anataka kupiga lipu, sasa anataka kufanya nini?
Ah, kwa ndio desturi yake.
Maisha yake haya. Ni biashara.
Ah.
Yaani huyu matego mwenzako anatengeneza mwenyewe.
Ana dhambi kwa Mungu.
Basi wewe tawasiliana siku nyingine, namba yangu ndo kama hiyo nilokupa.
Sawa.
Kama likijitokeza tatizo kama hili mnanifuata.
Ajirekebishe.
Na wewe pia ujifunze binadamu.
Hiyo ni hatari sana kwa Mwenyezi Mungu apendi.
Basi
Kwa Mungu kuna moto ndugu yangu.
Sawa, mimi nitaenda na mahindi mabichi
ukachome.
Huo sio binadamu.
nitachoma. Na mimi mke wangu siwezi kukubali achukuliwe alafu niambie binadamu.
Ila huo.
Wajifunze.
Tulia basi.
Basi chukueni hela yenu.
Haya, tu. Utoe hela wewe, ninakujua mimi.
Tuondoke bwana.
Fanya basi.
Ai, so sijauza shamba mzee, hii haina ganji.
Aiba.
Bwana, hii haina ganji bwana. Wewe vipi jambo la mke wangu tena unataka upewe ganji? Wewe jikatae basi bwana, vipi bwana, mbona ni mudu katika mambo ya familia yangu bwana? Kwenda zako basi.
Sawa.
Wewe vipi bwana? Edmundi, niletee gesi imeisha ndugu yangu, alafu sikia. Pita hapo dukani hapo nichukulie sato, mimi napenda samaki wa kabari.
Ndio wewe?
Kaka unajielewa?
Mimi ni mzima mdogo wangu. Wewe si mdogo wangu Baruti na wewe si Halima.
Inga.
Hizo ni mbili. Baruti. Ndugu wangu, mbona sielewi unanifunga kamba ndani na kuwa hivi eh? Kuna nini kwani?
Yaani kaka usichokielewa, wewe ulikuwa ni chizi kabisa.
Chizi?
Tena chizi wa kufungwa kamba. Tumepata shida sana mpaka wewe umerudi katika hali hiyo. Na story iliyokuwepo ni kwamba wewe umetembea na mke wa mtu.
Bebe. Najua umefurahi sana. Yaani leo umeenjoy sana kabisa na mazingira yao unaonaje?
Yaani katika siku ambayo nimefurahi ni leo. Unajua siku zote tunakaa kwenye viambaza vya milango ya watu, tunakaa kwenye miti, kwenye hivyo. Lakini leo tuko peke yetu, yani kumetulia, bahari nzuri. Nimefurahi sana.
Kweli? Unajua hii sehemu imetulia kama unavyoona mpenzi wangu. Kwanza haina mambo mengi. Mtu kama wewe mke wa mtu unajua kukaa sehemu za waziwazi haipendezi. Unajua eh? Kidogo basi.
Asante. Kiukweli nafarijika sana kuwa na wewe. Toka nimeanza kuwa na wewe, napata amani ya moyo. Siwezi kusema yule ni mbaya, lakini wewe una uzuri wako. Sasa baby, mimi naomba niondoke kiukweli. Kama unavyojua sasa hivi ndio muda wa kurudi yule bwana. Kama unavyolijua lile bwana, jinga lile, ataongea kuanzia alfajiri mpaka jua linazama. Kama unavyoona leo nimekuja kimportable na nguo yangu pembeni hapa. Kwa nitaenda kumzuga, nikifika barabarani natinga dila langu kama kijatokea kitu.
Sawa. Sina jinsi hapo. Nitafanya nini?
Sasa unanuna nini mpenzi wangu?
Hamna, sio kama nimenuna baby. Unajua basi tutajikaza kisabuni kwa sababu nakupenda, lakini kiukweli
Acha pa usinune. Unajua nakupenda.
Kweli.
Yeah. Ah, sitaki.
Kidogo bwana.
Sitaki.
Umeona kwa hiyo kumbusu yule babu afu mtu kunibusu.
Hapana, yani yule pale ukimkisi umu kwenye sharubu unaumia. Lakini sasa wewe nikikukisi kama hivi, raha. Nakupenda.
Mimi ndio nakupenda wewe mwanamke.
Thank you.
Ila wewe utanitoa roho wewe.
Afadhali nimekuona. Habari za saa hizi?
Salama tu.
Hansi, unajiaibisha, unajizalilisha ndugu yangu nakwambia.
Kivipi tena?
Leo Anifa amekuja nyumbani kwetu, amenielezea yote. Amenielezea uchafu wenu wote. Leo tu mmefumwa vile, hamjafanya kitu cha aina yoyote. Kesho na kesho kutwa ukapasuliwa ukafa. Utamweka wapi yule mwanaume wa watu? Atakuwa katika hali gani? Mwenendo wa maisha unaoenda nao sio. Na unavyoendelea kuwa hivyo, haki ya Mungu na mtume na kwa pia utajiponza ndugu yangu. Yaani utajiponza. Utakufa vibaya wewe, utakufa huku umesimama namna yote atakayekuja kukusaidia.
Kwa hiyo ina maana wewe kunisimamisha kote huko unaongea upumbavu kama huo. Kwa siku hizi umekuwa mshauri na saa kwamba kila mtu ukimuona unamsimamisha basi unamshauri tu, si ndio? Sasa mimi na Anifa mapenzi yangu yanakuhusu nini wewe? Eh? Na inavyoonekana wazi wewe itakuwa unanitaka, sema tu kufunguka unashindwa. Eti wewe mke wa mtu ina nini? Sasa nani? Inakuhusu nini wewe? Basi sawa, Anifa nimwache basi nikuchukue wewe basi.
We! Ishia hapo hapo. Nikutake kwa kipi? Kwa kipi?
Si ndio unakotaka? Tena huo mdomo wako huo. Kama umetumwa na hao waliokutuma waambie kabisa kama huu mchezo hauhitaji hasira. Mbavu mkubwa wewe.
Tumeuza shamba, tumeuza kiwanja. Hapa ninavyokuambia hatuna chochote tulichobakia nacho zaidi ya nyumba kaka. Tumepitia wakati mgumu sana kipindi wewe uko katika hali hiyo.
Ndugu zangu, kikweli kabisa naomba nikiri mbele yenu. Nimewakosea sana sana. Yaani sistahili kusamehewa hata chembe kwa haya ambayo niliyafanya. Kikweli hata mimi najuta haya ambayo nimeyafanya. Nimewasumbua sana ndugu zangu.
Mmeenda kuuza vitu vya thamani katika familia yetu. Kisa ni mimi tu kwa upumbavu wangu nilikuwa nikifanya oh. Kisa ni mwanamke tu, tena ni mke wa mtu. Kikweli sitakuja kurudia tena haya mambo niliyofanya. Sitakuja kutembea na mke wa mtu tena. Yaani kabisa kuanzia sasa.
Usilie kaka, usilie. Yaani sisi tumeshukuru tu ulivyokuwa sawa. Kiukweli tumepambana sana, yani tumepambana mpaka basi kaka. Hilo ndo jambo la kushukuru, usilie, hutakiwi kulia tena.
Naomba mnisamehe sana. Nawapenda sana.
Nakupenda pia.